Inahitajika uwe na upevu kiasi gani, kwa maana umri, kiakili, ili uweze kuwa rubani?
Kusomea kuanza
Minimum age ya kusomea urubani ni miaka 17. Naam, ndo minimum age. Na retirement age ni miaka 65. Ndo by law inayotumika. Naam.
Retirement kwa maana unastaafu kuwa rubani ama kusomea?
Unastaafu kuwa rubani.
Okay.
Naam, unaruhusiwa kuwa ground instructor, unaruhusiwa, lakini 65 is the age. Yeah.
Sawa sawa.
ya labda tueleze, labda kuna mtu anataka kusomea urubani, labda ajiandae vipi kifedha na kirasilimali kama hizo.
Mimi nadhani wazazi wangu walijua jinsi walijiandaa wakati mimi nilivyokuwa mdogo, nilivyokuwa nimeonyesha ile upendo wa hii fani. Kwa hiyo ni kuwaambia wazazi, mtoto akionyesha anapenda fani fulani, basi waanze kuifuatilia na kujua itagharimu kiasi gani, ili waanze kusave kuanzia akiwa mdogo mpaka pale anapokuwa tayari kwenda kufanya hii fani. Naam.
Mimi na binti yangu mdogo anaitwa Bira, natamani aje kuwa rubani. Kwa hiyo niwekeweke dondoleze kiwango gani hasa ili mwanangu baadaye aje kuwa rubani?
We dondoleza tena sana, ikibidi yani dondoleza kweli kwa sababu expenses zipo lakini zinatofautiana. Kama mimi nimesoma South Africa, South Africa ilikuwa very expensive kwa sababu dola ikipanda na school fees inapanda. Lakini akipata bahati ya kwenda kusoma Marekani itakuwa iko chini kidogo kwa sababu dola ni ya kwao. Naam. Na pia anaweza akapata fursa ya kusoma hapa kwa sababu mama ametoa hiyo fursa ya watu kusoma urubani NIT, ambayo sasa nayo inaanza kukuza marubani kuanzia hapa. Kwa hiyo ukiongea na mimi vizuri na ukapanda ndege za Air Tanzania unaweza ukapata fursa pia.
Asante sana, asante sana. Lakini pia sio ubaya ungedokeza kidogo kiwango gani? Milioni 20, 5, 10, 100 ngapi?
Tuanzie kuanzia 80 kuelekea kwenye 100, hapo inacheza hapo. Naam. Naam.
Okay. Umeshakuwa rubani na unaendesha ndege kubwa. Unaendesha dude linalobeba tani 50,000 na tani 54 kwenda angani. Je, ni wakati unaleta ile ndege ni kipi ambacho kilikupa changamoto wakati labda unafika unatua?
Nadhani changamoto ilikuwa tulipoingia nyumbani Tanzania, kwa sababu mliona hali ya hewa ilikuwa mbaya, mvua ilikuwa inanyesha sana. Ni kitu ambacho ndo kilikuwa, lakini sio, sisemi ni changamoto kwa sababu ndege yetu ina facilities na equipment zote zinazoturuhusu kutua, na ndio maana tulitua vizuri na tukaweza kukabidhi ndege. Kwa hiyo sio changamoto pase, lakini ni hali ya hewa ilikuwa sio nzuri.
Oh, sawa, asante. Bwana, kuna moja bwana, watoto nikaba huko. Linaulizwa hivi, niulizie dada Neema Swai ni timu gani? Mwananchi, mwana Msimbazi?
Mimi nadhani niko timu ya washindi, na washindi watu wote wanawajua. Wewe mwenyewe si unawajua?
Siwajui.
Unawajua washindi? Washindi wale wamepewa fursa ya kwenda kula chakula cha usiku na mama, huwajui?
Oh, oh. Kumbe utopo.
We.
Yanga bwana. Umekulia ucha gani eh?
Nimekulia Arusha.
Okay.
Naam.
Kule chakula gani hasa huwa kinakupendeza?
Sio kule tu, hata huku. Napenda mimi ndizi machalari. Ya, ndo chakula cha nyumbani, kwa hiyo lazima nikipende. Na pilau kidogo. Naam.